Andika somo lako, kuketishwa na wakuu. Haleluya.
Amen.
Kuketishwa Na wakuu.
na wakuu.
Ibada ya kuketishwa na wakuu. Kukaa kwenye meza ambayo wameketi wakuu. Haleluya.
Amen.
Kukaa mahali ambapo wakuu wamekaa. Amen.
Amen.
Hii haijaanzia tu kwetu. Hii imeanzia mbali. Kwa sababu kila kitu kwetu tunajifunza kwa Yesu Kristo. Yesu yeye mwenyewe ni mkuu. Lakini kuna wakati pia kuna watu walikuwa wanakaa nao. Haleluya. Nisomee kitabu cha Mathayo 20:20. Kuna watu walikuwa wanakaa nao. Wengine walikuwa watoza ushuru. Wengine walikuwa wenye dhambi. Mathayo 20:20.
Mathayo 20 mlango wa mstari wa 20. Neno la Bwana linasema, ndipo mama yao wana wa Zebedayo,
Mama yao wana wa Zebedayo
akamwendea pamoja na wanawe akamsujudia na kumwomba neno. Mstari wa 21. Akamwambia, wataka nini? Akamwambia, agiza kwamba hawa wanangu wawili waketi mkono mmoja wako wa kuume na mmoja wa kushoto wako katika ufalme wako.
Tuanze na Mathayo 9 mstari wa 11. Kuna pointi tu ninakwambia nini maana ya kuketishwa na wakuu. Hata Yesu mwenyewe alikaa nao. Na watu wakashuka wakasema, anakaa, kwa nini anakaa na watu wa namna hii? Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Kuokoka sio sababu ya wewe kuto kukaa na wengine. Sijakwambia uende kukaa baa. Kuokoka sio sababu ya wewe kuto kushirikiana na wengine katika kazi ya maendeleo. Hii pia kujitengatenga imesababisha hata watu wengi waliookoka kuwa na maisha magumu, kuwa tu na utajiri wa roho, alafu mwilini hakuna matokeo yoyote, bado wanateseka. Ni kwa sababu walijiwekea maisha ya kujitenga. Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Sasa yule mkuu ndio ana kitu. Hasa ukijitenga naye utapataje kile alichokuwa nacho? Haleluya. Lakini pia unapojitenga na wale unapowaita wenye dhambi, injili hata itawezaje kuwafikia? Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Nisomee hiyo.
Nasoma Mathayo 9 mstari wa 11.
11
Mafarisayo walipoona waliwaambia wanafunzi wake.
Mafarisayo walipoona waliwaambia wanafunzi wake,
mbona mwalimu wenu anakula pamoja na watoza ushuru na wenye dhambi?
Mbona mwalimu wenu anakula pamoja na watoza ushuru na wenye dhambi? Haleluya.
Amen.
Watoza ushuru ni watu wanaokusanya mapato ndani ya nchi. Haleluya. Lakini Yesu alikuwa pamoja na wao, akaketi pamoja na wao, akala pamoja na wao. Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Wapo akina Zakayo. Yesu alifika nyumbani mwa Zakayo, na Zakayo alikuwa mtoza ushuru, si ndio?
Amen.
Yule alikuwa mkuu. Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Sasa hii kuketishwa na wakuu kwanza itatutoa kwenye dhana ya kujitenga kwamba sisi ni watakatifu sana. Haleluya.
Amen.
Yule ambaye unamuona yeye si mtakatifu, unashangaa mbinguni anaenda alafu wewe unakosa. Au kama wewe utaenda mnakuwa pamoja. Sasa siku hiyo utasemaje? Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Hasa leo nazungumza suala la kuketishwa na wakuu. Haijalishi ni wacha Mungu si wacha Mungu, lakini upate neema ya kuketishwa na wakuu. Haleluya. Upate neema ya kuketishwa na wakuu, kwa sababu hata akina Shadrach, Meshach na Abednego hapakuwa na shida yoyote Wao kukaa kwenye ule ufalme wa Nebukadneza. Haleluya.
Amen.
Lakini ilipofikia suala la kusujudia, wao wakakataa kusujudu, wakasema sisi tuna Mungu wetu aliye hai, lakini Mungu wa kutengenezwa hapana sisi. Wakaisimamia imani yao. Lakini kwenye mambo mengine ya maendeleo, kwenye mambo ya uongozi na utawala, wako pamoja na wao. Lakini kwenye mambo ya ibada, kila mtu ana ibada ya kwake.
Amen.
Wao watasujudia sanamu yao, Mungu wao wa shaba, lakini wao wanasema sisi huko hatupigi magoti. Sisi tunapigaga magoti kwa Mungu mmoja aliye juu peke yake.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Baada ya kutupwa kwenye tanuru la moto, unajua walitupwa kwa sababu moja. Sababu ya kwanza ni kwamba ule Mungu wao hawezi kujitetea. Mungu wao lazima atetewe. Basi wakaamua kumtetea Mungu wao kuwakamata wale vijana watatu. Wakawakamata wakawatupa kwenye moto. Kwa sababu wao wana Mungu ambaye hatetewi, hasaidiwi, bali yeye anasaidia, yeye anaokoa na yeye anatetea.
Amen.
Unaona hiyo tofauti? Wao walitupwa kwenye tanuru la moto kwa sababu waliowatupa Mungu wao anapiganiwa, anatetewa, haleluya, anasaidiwa.
Amen.
Lakini waliotupwa walikuwa na Mungu ambaye hasaidiwi, hatetewi, bali yeye anasaidia, anaokoa, anatetea. Ndio maana wakasema tuko tayari kutupwa kwa huo moto. Wakakamatwa wakatupwa. Baadaye Nebukadneza anaangalia, anaona aliwatupa watatu, wako wanne wanatembea katikati ya moto. Maana Mungu anayemwabudu ndiye anayetetea, sio anatetewa, anatetea, anapigania, sio anapiganiwa. Huwezi mpigania Mungu. Mungu yeye anakupigania, maana yeye yuko hai. Mungu aliye hai ni mmoja, miungu iko mingi. Wenye wanaabudu waganga mashetani watatetea mashetani yao. Ndio maana Elia alimwambia wale manabii wa Baali, labda amelala, labda amesafiri, hebu muiteni huyo Mungu wenu. Wakapambana we, wakajikatakata na nyembe, wakatokwa na damu, wakacheza hapo hadi jioni inafika, hajakuja huyo Mungu. Hajafanyaje?
Hajaja.
Haleluya, hajakuja huyo Mungu. Elia akasema, bana, sasa muda umeisha, nileteeni mapipa mangapi? Mangapi? Manne, si ndio? Akaletewa mapipa ya maji. Nileteni na mawe 12. Akaweka na mawe 12. Alafu akamwaga maji kwa ile sadaka. Sadaka inaelea kwenye maji. Alafu akasema naijui. Si kazi nyingi. Haleluya. Unajua wewe kupona hata haitakiwi kuombewa jasho itutoke, sawa? Jasho itatutoka tukimwimbia Mungu na kumchezea Mungu.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Elia hajafanya kazi nyingi, akasema tu na ijulikane leo Mungu wa kweli ni yupi. Na ijulikane leo Mungu wa Israeli. Ghafla tu ile na ijulikane kwamba wewe ni Mungu wa Israeli na wewe ndio umenituma, ijulikane. Moto ukashuka, ukalamba ile sadaka, ukalamba na yale maji. I don't know uliulamba na yale mawe. Na wakati kuna ng'ombe mwingine amebaki pale, watu wameimba hapo, wamejichana chana, wamecheza. Unajua chale hazijaanza leo, zilianza tangu huko. Haleluya.
Amen.
Kwa tofauti sisi na watu waabudu miungu, washirikina au wachawi ni kwamba wao watamtetea Mungu wao, lakini sisi Mungu wetu anatutetea.
Amen.
Sisi Mungu wetu anatutetea.
Amen.
Haleluya, haleluya.
Amen.
Haleluya, haleluya.
Amen.
Kuna watu wale Wafilisti walichukua sanduku la agano Wakalishika ile sanduku, wakaliteka, wakaweka kwenye nyumba ya mungu wao anayeitwa Dagon. Walipoliweka kule, asubuhi Dagon ameanguka kifudifudi mbele ya sanduku la Bwana.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Dagon ameanguka kifudifudi mbele ya sanduku la Bwana.
Amen.
Mungu wetu asaidiwi, anatusaidia.
Amen.
Wakalinyanyua tena mzobe mzobe lidagoni lao wakalisimamisha. Siku ya pili yake Dagon amedondoka, amekatika katika viwili vile mbele ya sanduku la agano.
Yes.
Kuna uchawi unaomzidi Mungu wetu?
Hakuna.
Kuna uganga unaomzidi Mungu wetu?
Hakuna.
Kuna ugonjwa unaomzidi Mungu wetu?
Hakuna.
Pokea hiyo neema kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu.
Mungu wetu anatupigania, hapiganiwi.
Amen.
Sema, nina Mungu anayenitetea.
Nina Mungu anayenitetea.
Nina Mungu anayenipigania.
Na Mungu anayenipigania.
Mimi simpiganii, yeye ananipigania.
Mimi simpigania. Yeye ananipigania.
Haleluya, haleluya.
Amen.
Haleluya, haleluya.
Amen.
Amen. Shuka leo juu ya maisha yako ya kutolewa mahali ulipo na kuketishwa na meza ya wakuu. Hata Yesu mwenyewe alisema, mbona nakaa na wenye dhambi? Mbona nakaa na watoza ushuru? Sasa mambo mengine yataenda kwa kukaa na aina fulani ya watu, haijalishi wao ni aina gani, ila tukikaa nao wao watabadilika kupitia sisi. Mungu achilie tu neema, tupate neema ya kukaa nao, neema ya kukaa nao. Haleluya.
Amen.
Mtu mmoja anaitwa Obadia. Obadia alikuwa kwenye nyumba ya Ahabu, na yule malkia alikuwa anaitwa Yezebeli. Hapo anafanya machafuko. Yezebeli mchawi mshirikina aliyeshindikana, mama wa makahaba. Lakini Obadia alikuwa kwa ule ufalme. Alichofanya nini? Yezebeli wakauaua manabii wa Bwana, lakini Obadia akawaficha manabii wa Bwana. Haleluya. Yeye yupo ndani ya ule ufalme unaofanya machafuko na mambo mabaya, lakini yeye haabudu vile vitu, hajabadilishwa na vile vitu. Yeye ndani yake ana Mungu wa kweli, ana Mungu wa Israeli yuko ndani yake. Ndio maana ilivyotokea swala la manabii wa Mungu, yeye akawatetea kwa siri siri. Unaweza kuwa na watu wabaya, lakini ukala nao kwa akili. Ukiwa unataka kula na kipofu, wewe usimguse mkono, maana ukimgusa mkono atastuka akasema tuko wengi. Wewe jua tu tekniki ya kukwepa ule mkono, utakula naye hadi huo ubaba utakaa na wakuu. Hatutafuti walokole, hatutafuti watu wa, tunataka wakuu, haijalishi ni wa rangi gani. Tuketi nao, tukae nao, watoto wako wapate connection ya kukaa nao. Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Nisomee kitabu cha Samueli. Hapo Samueli wa kwanza sura ya 2 mstari wa 6. Samueli wa kwanza.
Nasoma Samueli wa kwanza mlango wa 2 mstari wa 6. Neno la Bwana linasema.
Linasemaje?
Bwana huua, Bwana huua naye hufanya kuwa hai.
Bwana huua naye hufanya kuwa hai.
Hushusha hata kuzimu tena huleta juu.
Hushusha hata kuzimu hata kuleta juu.
Bwana hufukarisha mtu naye humtajirisha.
Bwana humfukarisha mtu naye humtajirisha.
Hushusha chini tena huinua juu.
Hushusha chini tena huinua juu.
Mstari wa 8. Humwinua mnyonge kutoka mavumbini.
Humwinua mnyonge kutoka mavumbini.
Humpandisha muhitaji kutoka njaani.
Humpandisha muhitaji kutoka njaani.
Ili awaketishe pamoja na wakuu wakakirithi kiti cha enzi cha utukufu.
Ili awaketishe pamoja na wakuu, ili wakakirithi kiti cha utukufu. Halo?
Amen.
Halo?
Amen.
Kiti cha utukufu wa Mungu.
Kwa maana nguzo za dunia zina Bwana,
Kwa maana nguzo za dunia zina Bwana,
naye ameuweka ulimwengu juu yake.
Na yeye ameuweka ulimwengu juu yake.
Mstari wa 8. Humwinua mnyonge kutoka mavumbini.
Twende polepole. Anamwinua mnyonge kutoka mavumbini. Yule ambaye hajazaniwa, watu hawajatarajia kama atawahi inuka, watu hawajatarajia kama atawahi kuwa na watoto. Huyo ni Hana alikuwa anazungumza. Watu hawajatarajia. Ndio maana akasema yule aliyeitwa tasa, Bwana amembariki, amekuwa mama watoto 7. Haleluya. Yule ambaye alikuwa chini, watu hawajatarajia kama atafika mahala fulani, kama atainuka. Watu walikuwa wanamchukulia kawaida, watu walikuwa wanamdharau, hata wachawi wengine wameshastaafu kabisa kumloga, hata wengine wamestaafu kabisa kusumbuka na maisha yake. Unajua kuna wakati unapitia maisha magumu, hata wakumloga humpati. Yaani hata wakukuloga humpati. Jamani. Haijakutokea? Yaani unapitia maisha magumu, hata wakukuloga hayupo. Kwamba wakumsingizia kwamba huyu anapambana na mimi hayupo. Hata wewe haujani kama unalogwa, maana unasema nina nini? Hata ile nyumba ya kulala usiku kuna lala, hata ufunge mlango, unategeshea tu kakitu kauzi tu, yani kakamba tu umekaweka mlangoni, umefunga tu, inategeshwa tu hivyo hivyo. Baadaye wakisema wezi wanapita, anasema anatafuta nini? Roho yangu. Umepakiwa tu na roho tu. Ukisikia mwizi anakimbizwa unafunika blanketi, hapa kwangu atatafuta nini? Roho yangu. Haleluya. Yaani mtu hata wachawi hawana mpango na yeye. Hata wachawi wanajiuliza, huyu imekuwaje ako na maisha ya namna hii? Maana hata ufanani na wale waliologwa. Lakini mtu wa namna hiyo Mungu anamtafuta. Baadaye Mungu anamuinua pole pole.
Amen.
Mungu anamheshimisha pole pole.
Amen.
Ghafla anamuinua, anamtoa njaani, mahali pa mateso, mahali penye njaa, anamuinua pole pole. Baadaye anamketisha penye nafasi, anamweka kwenye meza ya wakuu, anamweka kwenye meza ya wakubwa, anaanza heshimika. Wanakaa meza moja na wakubwa, wananena pamoja, lugha zinapatana, wanaongea pamoja, amepandishwa na ameinuliwa. Neema ya Mungu inashukaga. Mungu atafute yule mtu ambaye yuko juu, anatafuta yule mwenye yuko chini ili ampandishe, ampeleke kule juu, mahali ambapo atakaa na wakuu wa nchi.
Amen.
Atakaa na wakuu wa nchi.
Amen.
Naye kwenye msafara wakuu atakuwepo.
Amen.
Maana kuna neema imeshuka kwa mtoto wake, na mtoto wake amekuwa miongoni mwa wakuu. Sasa hiyo neema imekuja kwa familia.
Amen.
Na hiyo nyumba itaheshimika ni nyumba ya wakuu.
Amen.
Pigie Bwana makofi na vigelegele kama unanielewa. Haleluya, haleluya.
Amen.
Haleluya, haleluya.
Amen.
Mungu anainua maisha yako hata kama wachawi waliokuwa wanakuloga wamestaafu kazi, wameachana na kukuloga wewe, maana hata maisha yako yanawatisha wao wenyewe. Huko huko Mungu anakuinua na wao wanashtuka.
Amen.
Mungu achilie hiyo neema ya kuketishwa na wakuu.
Amen.
Ndio maana nikasema leo tufanye maombi ya kuketishwa na wakuu.
Amen.
Maana ukiketishwa na wakuu neema itaonekana kwenye familia yako.
Amen.
Ukiketishwa na wakuu neema itaonekana kwenye nyumba yako.
Amen.
Pokea neema ya kuketishwa na wakuu.
Amen.
Ukakutanishe na watu wakubwa. Haleluya. Ukakutanishwa na watu wakubwa.
Amen.
Pata neema ya kukaa na viongozi wakubwa wa serikali. Pata neema ya kukaa na matajiri wa nchi. Pata neema ya kukaa. Sio kila mtu unamwambia ile mali ni ya Freemason, ile mali ni ya kafara, ile mali ni ya nini. Na wewe si utafute kama inapatikanaga hivyo. Wewe pata neema ya kukaa nao hata kama wamevitoa wapi. Wewe amini kila kitu kinapatikana kwa neema ya Bwana. Wewe Haijalishi wamejitoa wapi. Bwana akina Shadraka, Meshaki na Abednego wamekaa kwenye ufalme ule wa Nebukadneza. Hawaseme huyu ni muabudu miungu, hawaseme huyu ana miungu yake, bali wamekaa pale. Ila kwa swala la kuabudu tu hapana, ila kwenye kukaa kwenye ufalme wapo.
Amen.
Mwangalie mwenzako, pige jicho. Haleluya. Mwambie umeandaliwa kumkomboa mtu fulani mahali alipo. Umeandaliwa kupindua meza ya wachawi, ya washirikina. Umeandaliwa kuwatoa watu fulani kwenye meza ya wakuu na wewe kuketi pale na familia yako. Mwambie umeandaliwa. Mkazie macho, mwambie umeandaliwa. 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 Ukiona umebaki mwenyewe hakuna mtu anakuambia umeandaliwa. Hey, mimi sijui, sina maombi na wewe. Mwambie umeandaliwa kuketi kwenye meza ya wakuu. Bwana, sema tena tena na tena. Neema ya kukubalika.
Amen.
Ofisini unakubalika. Unapata neema ya kukubalika machoni pa bosi wako.
Amen.
Unapata neema ya kukubalika machoni pa tajiri yako.
Amen.
Hautakaa uhisi wewe tajiri yangu ni mchawi au bosi yangu ni mchawi. Hapana. Unapata neema ya kukubalika machoni pake. Ni mchawi haikuhusu, ni mshirikina haikuhusu, anaabudu Mungu gani haikuhusu. Wewe pata neema machoni pake ili uweze saidia hiyo ofisi, ili wewe kuna watu watakuja watasaidika kupitia wewe. Haleluya, haleluya. Maana wenye haki wakitawala nchi inakuwa na amani.
Yes.
Pokea hiyo neema kwa jina la Yesu.
Pokea kwa jina.
Hiyo neema ikae kwenye maisha yako.
Napokea.
Kuwa na mawazo mapana. Kuwa na mawazo mapana.
Amen.
Kuwa na mawazo mapana.
Amen.
Mawazo mapana.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Mshawahi fikiri hata mwenye amekaa kwa kiti cha utawala ni mwanadamu tu kama wewe. Hata yeye ukienda muuliza hajatarajia kama angekaa hapo. Mwingine anasema ametokea kwa familia ya maskini sana, ametokea kwa familia isiyojiweza sana, amefikaje hapo? Anakuambia ni neema ya Mungu. Sasa hiyo neema inakosekana kwako, inashindwa kukubeba na ikakufikisha hapo. Si bado ni kijana, si bado uko na uzao, si umebarikiwa watoto 7, watoto 4, watoto 3, wawili, mmoja, si umebarikiwa? Kwa nini hata moja neema hiyo isimtembelee ikamfikisha mahali fulani?
Yes.
Hallelujah.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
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 Sizungumzi kwa suala la kitu ulichoomba kukubaliwa. Nazungumza umeomba katika moyo na nia ya namna gani, umemaanisha vipi? Yule mama alimuomba Yesu akasujudu, akasema naomba Yesu agiza wanangu hao wawili, mmoja akaketi mkono wako wa kuume, mwingine akaketi mkono wako wa kushoto katika ufalme wako, kwamba watoto wangu hata mbinguni waketi pamoja na wewe. Unaona sasa maombi ya huyo mama. Sasa wewe sasa hivi ni nini ambacho umekiwaza kikubwa kukiombea juu ya mwanao? Yule mama aliwaza kwa habari ya watoto wake. Wewe leo unaweza waza kwa habari ya watoto wako. Kwa nini usiwaze kwa habari ya watoto wako? Siku moja mtoto wako aketishwe kwenye nafasi hata ya urais ndani ya nchi hii. Siku moja hata mtoto wako afanye kazi kwenye ofisi ya rais. Siku moja hata mtoto wako afanye kazi kwenye ofisi ya mawaziri. Siku moja hata mtoto wako afanye kazi kwenye ofisi ya wakuu wa mikoa. Siku moja hata mtoto wako afanye kazi kwenye ofisi ya wakuu wa wilaya. Siku moja hata mtoto wako aibuke kuwa kiongozi, aibuke kuwa kwenye nafasi fulani ya wadhifa ya juu kwa serikali. Haleluya, haleluya.
Amen.
Wewe unasemaga tu wanaoongoza wana wenyewe. Oh, wanapangana. Hakuna kupangana. Ni nyota ya mtu na kibali cha mtu na maombi ya mtu na vile mtu amekusudia ndani yake akaamua kufika mahali anataka fika.
Amen.
Yule mama haijajalisha kitu alichoomba ni kizito kiasi gani. Haijalishi amejibiwa hajajibiwa, lakini aliomba. Hebu leo tuombe kitu ambacho kama Elisha aliomba kitu kizito sana. Elisha akamganda Eliya. Eliya akasema, Bwana anataka nichukua, nataka enda. Elisha akamganda Eliya. Eliya akamwambia Elisha, baki hapa nitakukuta. Akasema siendi popote, niko na wewe, niko na wewe. Wakavuka mto Yordani, wakasema niko na wewe. Baadaye Elisha akamwambia, omba lolote. Eliya akamwambia Elisha, omba lolote utakalo utapata kabla sijaondoka. Unajua Elisha alisemaje? Elisha akasema, mimi ninataka sehemu ya roho yako. Eliya akashtuka. Umeomba neno nzito na ngumu, lakini kwa sababu umeomba kwa kumaanisha, wakati ninapochukuliwa uwe makini kunitazama. Haleluya. Uwe makini kunitazama, usilale. Haleluya.
Amen.
Uwe makini kunitazama. Wakati Eliya anapopaa, anapochukuliwa, Elisha akapiga kelele akasema, Bwana wangu, Bwana wangu. Oh. Gari la Israeli na wapanda farasi wake. Ghafla ile joo la Elisha ya Eliya ikamdondokea Elisha. Ile sehemu ya roho ya Eliya ikawa ndani ya Elisha. Hajapata alichokiomba, Alipobaki na ile vazi, sasa anatakiwa avuke mto.
Amepata.
Akasema si niko na vazi, akachukua ile vazi akapiga maji. Yuko wapi Mungu wa Eliya?
Amen.
Maji yakagawanyika upande, amejitokeza Mungu wa Eliya. Leo usiombe kitu kidhaifu kwa juu yako, juu ya watoto wako. Omba kitu ambacho ni kikubwa. Omba kitu ambacho utaendelea kukiombea hata miaka 20 ijayo. Utaendelea kukiombea hata miaka 50 ijayo. Utaendelea kukiombea miaka yote Mungu venye atakupatia uzima wa maisha yako. Omba kitu kikubwa.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Unataka kupanda maua au unataka kupanda mti? Unataka kuotesha nini?
Mti.
Unataka kuotesha mti?
Ndiyo.
Utachukua muda mrefu kuumwagilia huo mti.
Yes.
Utasonga polepole huo mti, lakini utafaidi matunda ya huo mti. Miaka na miaka huo mti utafaidi kimvuli, utafaidi matunda. Sasa usiogope kujitesa. Omba kitu ambacho utaendelea kukipalilia kwa miaka hata zaidi ya 20, kwa miaka zaidi ya 30. Utaendelea kumkumbusha Bwana kwamba kuna ombi langu nilishakuomba Mungu, kuna ombi langu nilishakuambia Mungu, kuna ombi langu nilishakuomba Mungu. Unaendelea kumkumbusha Bwana, utaona matokeo yake. Weka agano, hata itatimia ndani ya miaka 20 juu ya watoto wako, hata miaka 40, hata miaka mingapi, kama uzima upo, ikatimie.
Yes. Amen.
Umenielewa mwana wa Mungu?
Amen.
Umenielewa mwana wa Mungu?
Amen.
Hatuombagi vitu vidhaifu. Omba kitu kikubwa, moja tu nzito. Haleluya.
Amen.
Hata ngumi kwenye ulingo inayoleta ushindi, sio ile la pupupupu ngumi nyingi, moja tu nzito inayosababisha awe na mawenge mawenge na ende nyota nyingi, aone nyota nyingi, silfa nyingi, aone giza, anguke chini. Moja tu.
Amen.
Moja Omba kitu kizito.
tu.
Omba kile kitu ambacho kweli ukitendewa moyo wako utakuwa na amani na furaha.
Amen.
Omba kuketishwa mahali ambapo, yani usitake kwamba Bwana ninaomba nianze hapa alafu baadaye utanirukisha hapa. Kwa nini usiombe kufika tu hapa? Sema Bwana ninaomba unifikishe hapa mahali unataka Mungu akufikishe. Unataka kwenye uchumi mkubwa, Mungu akufikishe. Bwana nibariki nikamiliki magari, niwe na tandem za kutosha, Scania za kutosha, magari yangu yatembee kwa barabara, yakuwe na majina yangu, nibariki.
Oh Baba, nianze tu hata na kasuzuki, nianze tu hata na kakiri. Kuachana na maombi haya. Omba kile kikubwa unachohitaji. Mungu akihitaji kukubariki ukaanza na kirikuu, ukaanza polepole, ni yeye. Ila omba kile ambacho ukitendewa moyo hautatamani tena kingine.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya, ndio usimame. Nini leo usiombe kitu kikubwa ambacho hata utaona Mungu hata kitakusogeza, utakuwa na maombi ya shukrani. Kwa nini? Sara aliambiwa, mbona umecheka? Akasema sijacheka. Baadaye akasema, hivi mimi na mume wangu, mimi mkongwe, tunaweza tukapata furaha na tukazaa? Baadaye malaika akamwambia, kuna jambo gani lisilowezekanika kwa Mungu? Nini kinamshinda Mungu? Labda tu wewe kama hujaamua kwa roho yako, labda tu kama bado una njia zako za makando kando, lakini ukweli ni kwamba mwana wa Mungu, hakuna kinachomshinda Mungu. Kila kitu kwa Mungu kinawezekana.